Sijui mabegi na nini umeshaniandalia, naona muda wa kwenda kazini umeshafika sasa hivi.
Nimeshaweka kila kitu mume wangu. Vipo tayari.
Ndio. Najua muda wangu wa kurudi kazini umefika, maana kule wilayani kule naona kuna kazi nyingi sana na ambazo natakiwa nikafanye. Na hata bosi amenitumia message hapa. Kule kuna wagonjwa wengi sana kule ambao natakiwa nikawatibie. Najua kazi zetu za udaktari huku. Kwa hiyo mke wangu, mimi naenda, ninakuacha.
Ndio.
Kwa hiyo ninapokuacha, kwanza nakuombea Mungu ili ubaki salama. Lakini pia mke wangu, naomba pia kuwa makini na kuamini sana na nakupenda sana. Kwa hiyo jichunge na mazingira mengine yote ambayo yanaweza kuharibu ndoa yetu kipenzi.
Sawa mume wangu.
Ndio.
Nami nikutakie baraka huko uendako, kwenye majukumu yako ya kikazi. Mungu akutangulie, akuongoze kwa kila kitu ambacho unaenda kukifanya.
Ndio.
Uende urejee tena salama. Familia yako tunakusubiri na tunakuombea sana.
Ndio. Asante sana.
Hivyo basi tutakumisi sana, tumekuzoea.
Basi. Kweli hata mimi nitakumisi sana sababu ni muda mfupi wa likizo fupi ambayo nimekaa nyumbani. Yaani najihisi kama vile nakwenda kuanza upya. Yaani maridadi yako kipenzi, najisikia chakula chako kizuri. Kwa najikuta kweli nitaanza tena upya japokuwa ni mazingira ya kazi, lazima tufanye hivyo ili maisha yaendelee.
Ni kweli. Basi mume wangu, haina jinsi, mimi nikutakia safari njema na nakuombea sana kwa Mungu.
Sawa.
Unapoenda huko ukawe makini na miji ya watu. Nakutakia kila la heri mume wangu.
Ndio.
Nakuombea Mungu ufike salama. Nisikucheleweshe sana, nikuache uanze safari, ila ukumbuke kuwa umeacha familia ambayo inakukumbuka sana na tunakupenda sana na tunakuombea sana.
Asante mke wangu. Nashukuru sana. Najua mengi tumeongea mle ndani. Na wewe pia Mungu akulinde. Mke wangu, kwa muda ule uliopo huu, mimi ngoja niondoke, ubaki salama mama.
Safari njema babangu.
Asante sana.
Huu mgomba huu, hii mbegu hiyo alioniletea sio mbegu nzuri. Mbegu haileti ndizi. Mbegu inaila ndizi kwa mwaka mara mbili, hii mbegu ya kukata. Na haiwezekani kitu ambacho cha msingi kwenye masuala ya chakula. Wewe mkopi. Subiri bwana, jezi sinaleteni hapo, jezi ziko hapo barabarani hapo, mzigo tushauleta jamani. Timu zenyewe kama mnalipwa bwana. Ah, poa, nakuja sasa hivi. Sasa hii mbegu hamna kitu. Kwa sababu gani mimi nafikiri kama kitu cha msingi hapa. Nikienda Arusha Kilimanjaro lazima nije na mbegu nyingine. Afu mkopi huyu. Ah. Baby.
Hello baby.
Niambie.
Huyu mwenda wazimu ameshaondoka.
Eh?
Kwa hiyo ufanye chapu uje.
Ah, acha basi ala bwana. Huyo boya kashaondoka tayari?
Ndio.
Huyo mwendazimu huyo Zuzu kashaondoka tayari?
Ameondoka, ameenda kikazi na amesafiri kwa muda mrefu, harudi leo wala kesho.
Sasa wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe unaelewa kabisa mimi mwenyewe nimekumisi, wewe sio na wasiwasi.
Wewe fanya chapu bwana uje, si unajua nimekumisi sana.
Sasa hivi hapa, yaani mimi nakwambia hivi, hiyo chapo hailali. Kama vipi mimi hapa hata kwenda kubadilisha nguo siendi. Maana nilikuwa nimekuja zangu hapo kuangalia kama kuna ndizi hapa. Ili nipate hata ndizi mshale mbili au bokoboko siko boko niweze kuchemsha hapo chapu chapu ni sasa wewe andaa masuala mazaga mazaga huko. Msosi kila kitu andaa.
Nimekumisi sana bwana, fanya chapu uje, mimi nakusubiri.
Nakwambia hivi, mimi natoka sasa hivi hapa nakuja.
Ah, ngoja basi nianze safari.
Sasa wajimilikisha wake za watu eh?
So samahani brother.
Kwa hiyo wajimilikisha kwa nyumba za watu, sio?
Ah, hapana, mimi nilikuja tu hapa ku ice cream.
Ndio kunauza ice cream.
Vipi?
Mtoto mbaya.
Mtani?
Mtaka mume wako atakufuka kufumania hivi.
Mume wangu.
Usipoke. Iache yote.
Hebu jiandae